Hii serikali yetu imetufanya tuiogope siasa. Mi nataka nianzie hapo, tuiogope siasa. Tumetengenezea mazingira ya, mi nasemaga the worst conspiracy, yani kwamba mtu anasema siasa ni mchezo mchafu. Siasa sio mchezo mchafu. Watu wasingeshiriki kama sio mchezo mchafu, ungekuwa mchezo mchafu. Kwa sisi vijana ambao tupo saizi tutoke kwenye ile mentality ya kukimbia siasa. Siasa ndio maisha. Yaani huwezi kuikimbia siasa. Kwa mtu asije akasema wewe ni mchochezi kwa sababu unazungumzia mambo ya siasa. No. Cheo kikubwa duniani hata ukigugu hapo ni cha mwanasiasa, sio luteni jenerali, sio si daktari, sio engineer. Na ndio maana mkuta president hajasoma kwa sababu amepigiwa kura na watu, vyombo vyote vina mheshimu. Kwa hiyo elimu ya siasa tusikimbie kuifuatilia. Mfano, mimi huwa napendaga kufuatilia vitu vidogo sana. Mtu kwako unalipia bili ya maji. Baada ya kulipia bili ya maji, maji yanakatwa. Unakuta kijana hana hata msoma namba mita. Hata feed engineering wa nini wa lile eneo hana namba yake. Ile ni haki yako, hawezi kuikimbia. Sasa ifika hatua vijana tujitambue kwamba hii ni haki yangu. Nimelipa bili ya maji, maji yamekatika. Kwani simpigie simu ambaye anakuja kuniletea bili nimuulize chanzo ni nini, kwani nimekosa maji? Mimi si mteja wake. Mimi kudai vile, yeye ni haki yangu, mimi itakiwa nidai tu, nikuulize kwa nini maji hayapo. Unijibu majibu nilizike ndo nitulie. Cha pili, mimi nalipia umeme, nimenunua umeme kwa luku. Umeme umekatika. Kuna haja kwa namba ya mtu wa TANESCO. Tena wilayani pale nampigia simu, mbona kwangu umeme hautoki wakati mimi nimelipia umeme? Kuna shida gani nijue? Sio unakaa tu unasema wa TANESCO bwana. Na unakuta sasa taifa lilivyo la ajabu ya saizi yani, umeme ukirudi mtu anashangilia. Kumbe watu walikuwa na shida na umeme. Lakini kuuliza kwamba chanzo cha umeme ni kipi, hatuna huo ujasiri. Ukifanya kitu kama unasema mwanasiasa, si hizo sio siasa. Hizo sio siasa. Nije kipengele cha pili, niendelee kutia moyo. Niendelee kutia moyo. Tupo katika transformation period or transition period. Transition period ni kipindi ambacho kinakuaga kigumu sana mtu kukuelewa. Ukiwa unafanya kitu cha kwa transfer watu kutoka kwenye mind hii kuwaleta huku ni vita sana bro. Kwa tuna kazi ya kuelimisha watu. Mfano, mimi huwa nikuambie kitu kimoja. Hivi unajua kwamba Tanzania ni nchi ya sita kwa kuwa na madini mengi? Lakini muulize kijana yote, kuna siku ambaye kupitia mkataba wote wa madini ameusoma? Amejua? Hakuna. Ila yeye ana data za kusema Tanzania ni nchi ya sita kuwa na utajiri wa madini duniani. Muulize, umewahi kupitia hata mkataba wote wa Nyamongo, Mwadui? Saizi tunaingia, dunia imeingia kwenye taharuki kuivamia Tanzania katika swala la LNG. Tunasema liquefied natural gas ya Mtwara ambayo ina takriban ya thamani ya trilioni 42. Watu wamejua kwamba ule mkataba unasainiwa na nani na kwa taifa gani na Tanzania imeingia makubaliano gani. People don't understanding, lakini ni kufollow page za udaku tu. Kusema Gigy Money kasema kitu gani, hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe taifa la kufuatilia hata mikataba ya madini, tutakiwa tuijue. Siku nyingine hapo PFD utakiwa uje useme leo nataka ni ujadili mkataba wa LNG, tunafaidika na kitu gani, ili kuwatia watu hasira wajue kabisa kwamba hii taifa kumbe la kuelekea siko. Mimi nimesoma mkataba mmoja wa nickel, wa madini ambayo yamegunduliwa nickel ambao uko Biharamulo hapo, Biharamulo Kagera, ya Biharamulo Kagera katika wilaya ya Urenga wanasema. Ule mkataba Marekani ndo amechukua, umeona. Lakini ukija kuangalia kwa sababu umegundulika madini ya kutengenezea sema graphite ambayo inatengenezea betri za simu mpaka betri za hizi betri za magari ambayo magari ya kutumia umeme. Sasa ukija kuangalia pale mkataba ule nimeusoma ambao ulikuwa ni tarehe 8, mama alikuwa anatakiwa saini, lakini walikuwa wanafanya makubaliano na balozi wa Marekani. Ukija kuangalia Marekani imesema asilimia 84 itakuwa mnufaika katika hisa ule mkataba, lakini Tanzania inaambulia asilimia 16. Do you know this? It is painful. Most of people are supposed to understand.
Lakini watu hawajui. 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 Hilo la kwanza. Kwa hiyo nikupe hiki kitu utakiwa kifuatilie, fuatilia mikataba. Kuna mkataba ambao umegunduliwa, kuna madini mengine yamegunduliwa hapo Morogoro, wilaya ya Mahenge. Na yenyewe ni graphics. Ina thamani yale yana thamani ya trilioni 300 US dollars. Wameingia na mkataba na kampuni moja labda la Hispania huko. Lakini ukija kuangalia Austria, angalia, sio Hispania, Austria angalia. Ukija kuangalia mkataba umetukamata, umetufunga. Lakini watu hawajui hivi vitu. Yote inahitajika elimu. Kwa una kazi au tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu. Pili niseme kuna mtu mmoja akapita hapa, nataka nimuongezee pointi moja jinsi ya kutengeneza strategies. Kwa mfano kama anasema unaweza kufanya jogging. Ngoja nikwambie vitu wenzetu wale wanaharakati wa zamani ambao taifa Mwalimu Nyerere alitumia kama hiyo kwa kuitengeneza timu ya Young African. Nani anajua kama Young African ndio ilikuwa inatumika mikataba ya kuijadili mkoloni? Nani anajua? Young African wanaenda saa 10 jioni, wanafika saa 9 pale wanafanya mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi wanapasha, baada ya kupasha kipindi cha half time wanajadili kuhusu taifa lao. Sio kwamba anapeana mawaidha, wanajadili sasa huyu jamaa tunamtoaje? Lakini mtu anajua pale kuna mpira unaendelea, sio mpira. Sio mpira. Huyu jamaa katuongezea sema jogging. Kuna vitu vingi vya kufanya. Umeona? Mnaweza mkaamua kutengeneza kakundi kenu kwamba sisi tutakwenda kukutana gym kuanzia saa 12 kufanya mazoezi pale. Mnaenda kama gym kufanya mazoezi lakini mna vitu vyenu vingine. Umeona? Mnafika pale mnafanya mazoezi yani gym, mkimaliza mnakaa wewe inakuwaje leo? Ndio mikakati inavyoenda. Haya kuongea kila siku kwamba sijui fulani kafanya hiki fulani kafanya, lazima tuje na strategy nyingi za, kwa sababu tunagombana na duda ambalo lipana. Yaani chama ambacho kimekaa kina miaka 64 sio chama kidogo ja wazee. Lazima ujue ndo chama kwa Afrika, kama unajua tu CCM Afrika, CCM ni chama cha kwanza kwa ukongwe wa kukaa madarakani. Kama mjasoma, ndo cha kwanza. Sasa tunapambana na kitu ambacho ni kikubwa, alafu unakuja na sera ambazo za kawaida sana. Hatuwezi kufika jamani, mimi niambie tu ukweli. Lazima elimu ifanyike sana. Lazima ifanyike sana. Elimu yani lazima ifanyike sana. CCM ni chama cha kwanza Afrika kwa kukaa kwa ukongwe, na kikiwa kikizaa vyama tofauti tofauti Afrika. Ukienda Namibia, SWAPO ni tawi la CCM. Watu hawajui. Ukienda ANC ya South Africa chini ya Nelson Mandela, ni tawi la CCM. Umeona? Kwa hiki chama kina mizizi mikubwa. Kwa sisi tu kama tunacheza na kitu ambacho ni kidogo, tunacheza na kitu ambacho ni kikubwa. Lazima tujue hilo. Hilo la kwanza. La pili nataka niongezee PFD, mimi nataka nikupe kingine cha kuongezea. Mimi nafuatiliaga hivi vitu kwa ukaribu sana, lakini ndio hivyo hatupati sehemu za kufanyia platform, lakini nashukuru kwa sababu nipata ka muda kuongelea hapa. Nisiwachoshe sana. Lakini kitu kingine ni kuhusu sisi vijana tumepitia bajeti ya mwaka wa 2025 kwenda 2026. Kuna mtu ambaye anajua kichwa andikwa Kenya. Kenya ile bajeti ile ambayo inapitishwa bungeni, bajeti Kenya ambayo kuingia barabarani kupitia bajeti ilivyosomwa ilivyokuwa mbovu. Lakini ukija kuangalia Tanzania sisi bajeti ambayo imesomwa juzi na Mchengerwa, kaangalie mle wameandika madudu tu. Ile bajeti ya 2025 kwenda 2026 ya mwaka mzima. Watanzania hatatujui vitu. Hatujui, tunaingia tu kwamba kuna hiki, kuna hiki, si kula nyama za nini. I don't yani hatuwezi kwenda kwa njia hiyo jamani. Mimi huwa naumia sana, umeona. Kwa hiyo ile bajeti kwa tuisome. Mimi nimewahi kuisoma ile budget na pia yani nina PDF yake yote, lakini nikiwa nikisoma nikiangalia naweza nikapitisha kidogo tu kwanza kuangalia kwamba kumbe hiki kitu ni cha kijinga. Bajeti nzima inakuja imebezi, yani vile vitu ambavyo ni unnecessary ndio vimepewa mamlaka. Mfano, mwaka huu amepanga kununulia mkuu wa mkoa gari wa Dodoma. Hiyo gari ni ya milioni 420 kwenye bajeti yao. Ukienda Geita, Mkuu wa mkoa wanamnunulia gari la milioni 420. Even the same to Simiyu. Ukitoka hapo unakuja wilaya ambazo zimepangiwa ziko kwa 61, wakuu wa mikoa wako 42. Ukipiga bajeti itakuja almost kama yani ni bilioni na bilioni, lakini unakuja kuangalia shule ya msingi ambayo inatakiwa ijengwe huko Mwananyamala imepewa milioni 3 kwa mwaka. Ndio ujue kwamba tuna taifa la namna gani ambao tunapambana. Kwa hiyo yote haya yanahitajika elimu, tuandae elimu kama hizo unazozifanya, watu wajue. Kuna siku takiwa uichambue bajeti, unaichambua bajeti inakuwaje, ili mtu kimwambia kwamba tuingie barabarani atoke ajue kwa nini anaingia barabarani, kitu gani kinamfanya aingie barabarani. Hilo la pili, hilo la tatu. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikiseme cha mwisho kabisa, njia za taharuki. Njia za taharuki, njia za taharuki. Taharuki usipoijua nguvu ya adui haiwezi kwenda kuifanya taharuki usipojua nguvu ya adui. Wale ambao wanasomaga vita wanakuambia ili ufanye vita lazima ujue nguvu ya adui imesimamia wapi, na nikifanya hii taharuki madhara yake ni yapi. Lakini kwenye platform zingine ukiwa unazungumzia vitu kama unasema unawavunja watu moyo, no, inatakiwa watu wapewe elimu taharuki inapigwaje. Mfano, fanyaga taharuki za kuwashika watu. Mchukulie mfano Makonda. Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Alikuwa afanya taharuki gani? Akaandaa Land Rover Festival. Umeona ilivyoshangaza Arusha? Ile ni taharuki, lakini taharuki ambayo inaipromote serikali yetu. Sasa sisi tuna taharuki gani kama wasomi au kama vijana? Sio kwamba Makonda alivyofanya vile alitumia gharama nyingi, no. Aliwafanya watu mpaka akafika Arusha. Ile ni taharuki. Pili, umeona akaja kaandaa Nyama Festival. Na sisi tuna vitu vingi vya kufanya katika udogo wetu, jinsi ya kutengeneza taharuki. Kama alivyosema huyu mchangiaji hapa, akasema unaweza ukatoka nje. Kwa mfano, kuna vijana ambao wana timu zao za magari. Kuna timu si Arteza, kuna timu Subaru, kuna timu sijui Crown. Kwani wao wakiendesha magari hapa kutoka mpaka sehemu fulani hawezi kufanya tukio? Hawezi. Hawawezi. Hawezi kwamba hao timu Crown wakikaa. Ni kwamba tu sisi vijana tujapewa elimu kwamba sisi kuna njia nyingi za kufanya taharuki. Tuna njia nyingi za kufanya taharuki. Unaweza kusema sisi leo tunashindana kwa kutumia magari ya Crown, tunaenda Morogoro. Mnajipanga na Crown zenu zaanza kutembea. Sisi serikali inawaruhusu, sisi tuna mashindano ya Crown. Tunaenda Morogoro. Kumbe kule Morogoro mnaenda kufanya kitu ambacho mnakijua nyie, sio taharuki tu. Sasa hivi vitu
Pale Brother Abraham,
Yes bro.
Naona hapa mkutano umeanza
Tunasemana kwenye live
wa Discord, ngoja tuwasikilize hapa
kwenye live hivyo vyovyote ambavyo utaona inafaa.
ili tuende sawa. Kwa hiyo samahani, ila
Lakini Abraham, nakuomba na usiondoke, tunakuhitaji.
Nashukuru. Nashukuru.
Au kama anaweza kapumzika sawa, lakini kesho tutakuhitaji sana brother.
Ndio.
Sijawahi kukuona, lakini
Mimi mwenyewe yani maana umenisurprise, tunakuhitaji sana. We Chafya, tunakuhitaji sana. Kuna vitu tunataka tupange kwa pamoja. Asante.
Yani kesho tunaweza tukakuhitaji. Ngoja tuwasikilize watu wa Discord ili tuwe na mlengo mmoja jamani. Kwa hiyo naomba tusikilize hapa. Kikao kimeshaanza, tusikilize hapa. Mimi na connect hapa.
Anatoa hapa anaipeleka kwa watu wake moja kwa moja. Anatoa
Hamjanielewa, mliweka sawa na yeye.
Kama mnasikia vizuri mniambie.
Basi social jibu hilo. Social
Sijamsikia. Yes, anasema
Anasema hii Discord imeweka mambo sawa na Malkiz.
Yes, naona kila kitu kiko sawa, ndio maana yuko.
Kwa hiyo mliongea naye mliweka sawa.
Unamsikia kaka?
Sasa yes, otherwise tumpe nafasi ya
Tunaweza tukajibu kwamba
Surprise.
Tunaweza tukajibu kwamba tayari alishazungumza naye Cute Maria alizungumza naye na kieleweka kabisa, na alituelewa yupo kwenye nafasi ya kutetea haki, alishaomba radhi pia. Kwa hiyo tupo kwenye mlengo mmoja.
Ah, okay, sawa.
Mimi sijaelewa kwa sababu sikuwahi kuzungumza na Cute Maria wala mtu yoyote. Sasa sijajua labda ni Rovazi alikuwa analenga nini.
Ili tuweke sawa.
Kwa sababu mara ya mwisho kwa sababu mara ya mwisho tulilumbana tukiwa live wote.
Yes.
This is my point.
Oh yes, sasa hapo kuna labda kuna vitu gani ambavyo uliwaelekeza wazungumze na mimi ili tuyazungumze kabisa hapa tuweke sawa, kwa sababu uligusia.
No. Sawa. Sijazungumza na mtu yoyote, ila nakumbuka mara ya mwisho na rifaa mara ya mwisho na kulingana na ile conflict, na mimi sikuwepo mara ya mwisho, na mimi sio kana kwamba mimi ni Mungu kwamba nitakachozungumza nisikilizwe, ila nasema tu kutokana na mimi na wewe conflict yetu mara ya mwisho. Kwa hiyo kama mliweka sawa huko, mimi sina shida. This was my question, hamna kingine.
Blaza Nuluvazi, kuna Cute Maria yuko hapa sasa. Cute Maria alitaka atoe mchango wake, anasema anathibitisha waliongea naye, lakini waliongea kwa kutumia, alikuwa anatumia akaunti ya jina la My Queen, kitu kama hicho. So alitaka kuzungumza pamoja na Malkia.
Ah, basi sawa sawa, basi nishaelewa. Yes. Ndio maana nimeshangaa Cute Maria sikuwahi kuzungumza naye, lakini the Queen, yes. The Queen sawa.
Mimi nishaongea na
By the way pia nichukue
Kaka Nuvazi, nilishaongea na Malkizi na tulishaweka sawa. Nilikuwa nikitumia jina la The Queen, kwa hiyo kila kitu kiko sawa na naomba tuendelee kwa amani tu, yameisha kakaangu.
Na ya kama the Queen.
Nashukuru sana.
Jamani, aongee mmoja mmoja tu ili sauti zitoke sawa. Yeah.
Haya, basi ni upande wa Discord sasa, maana lengo la kuunganisha hizi live sio kuendeleza ugomvi. Ikiwa kama kuna live yoyote ina mrengo wa kwetu, mrengo wa haki, ndio maana tukaziunganisha. Kwa tulioungana hapa tunakubaliana kuwa tupo kwenye mrengo wa haki, basi tunaweza kutengeneza guideline zitakazotuongoza sisi wote kwa pamoja. Basi naomba nitakaribisha watu wawili kutoka Discord. Kama kuna mtu anahitaji kuongea kutoka Discord wa kwanza, namwomba.
Samahani, kama sijui nitakuwa narudisha nyuma, samahanini kama mnanisikia. Nani social?
Ndiyo.
Mtakuwa na skeleton kwa sababu mada mtakuwa mna skeleton fulani ambayo mmeidraft ili tupite nayo huko huko, au ndo tunaanza mwanzo kabisa?
Yes, ndo tunaanza mwanzo. Yaani hapa ni kukusanya yale maoni, baada ya tutatengenezea kwa sheria.
Okay, sawa.
Kwa hiyo